Tutaangalia laana. Katika hizi laana tutaangalia laana za kusema watumishi wa Mungu. Tutajuaje uzao wako ulikuwa kinyume, ulisema watumishi wa Mungu? Tutajuaje wewe umesema watumishi wa Mungu? Tutajuaje unatoka kwenye kizazi cha kusema watumishi wa Mungu? Naomba twende pamoja kwenye Zaburi 109 mstari ule wa kwanza mpaka wa 15. Alafu tutaanza kuzungumzia hapo. E Mungu wa sifa zangu, usinyamaze, kwa maana wamenifumbulia kinywa cha mtu asiye haki cha hila, wamesema nami kwa ulimi wa uongo. Huyu anayezungumza ni mtumishi wa Mungu, anaongea na bosi wake aliyemwajiri ambaye ni muumbaji. Anasema, naam, kwa maneno ya chuki wamenizunguka, wamepigana nami bure. Baada ya upendo wangu wao hunishtaki, ijapokuwa naliwaombea. Wamenichukuza mabaya badala ya mema na chuki badala ya upendo wangu. Anaendelea kumwambia Mungu, uweke mtu mkorofi juu yake, mshtaki asimame mkono wake wa kuume. Kama wewe unasema watumishi wa Mungu, umekuwa ni mzushaji, umekuwa mtu anakufanyia mema, wewe una hila, unatoa chuki badala ya upendo. Mtu anakuombea, wewe unazusha kwamba amekufanyia hivi. Cha kwanza, ukorofi hautatoka kwako, utakuwa mtu wa kukorofishwa. Lakini utakuwa na kesi nyingi. Kuna watu wana kesi nyingi haziishi, na kila kesi anashindwa. Anaendelea anasema, katika kuhukumiwa ataonekana hana haki, na sala yake itadhaniwa kuwa ni dhambi. Cha kwanza, mkorofi yuko hapo kwako. Hukumu ikitoka hushindi, unashindwa, na sala inakuwa dhambi. Yaani wewe unapeleka maombi, hata ufunge vipi, Mungu anaona ni dhambi tu, unamwagia pale. Anaendelea anasema, siku zake na ziwe chache, usimamizi wake na atwae mwingine. Unakuta kuna hali ya kufa, ukuishi hakupo, mnakufa kufa. Anasema wanawe na wawe yatima na mkewe na awe mjane. Kunakuta baba anaondoka mapema hapa kwa sababu alisema mtumishi wa Mungu, alimsema kwa ubaya, alimdharau. Anasema kutanga na watange wanaye na kuomba watafute chakula mbali na mahame yao. Hebu angalia wewe hela yako unaipatia wapi? Unahangaikia kutokea wapi? Je, ni nyumbani kule? Unakuta ulipo hakuna kinachotokea, unaenda mbali, na kule kule mbali ukipata ukifurahii. Anasema mdai na anase vitu vyote alivyonavyo. Ukikopa mkopo haulipiki, kausha damu. Mkopo unaokuwa nao ni kausha damu, sio mkopo ule mzuri, mkopo wa kukumaliza. Anasema asiwe na mtu wa kumfanyia fadhili wala mtu wa kuhurumia yatima wake. Unaona unapatwa jambo, hamna mtu wa kukuhurumia, wa kukusaidia, hayupo. Una watoto ameondoka, basi wa kukusomeshea hamna, maisha magumu. Anasema wazao wake waangamizwe, jina lao likafutwe katika kizazi cha pili. Ameacha watoto hamna, na kama aliacha mtoto wa kiume akizaa, basi atazaa watoto wa kike, yani huu ukoo usiendelee. Kosa moja tu la kusimanga mtumishi wa Mungu. Anasema uovu wa baba zake ukumbukwe mbele za Bwana, na dhambi ya mamaye isifutwe. Ziwe mbele za Bwana daima, aliondoe kumbukumbu lao duniani. Hebu angalia mnaondokaje kwenye familia. Yaani hii familia unaiona hakuna kuinuka, kuna madeni tu yako hivi. Ni kwa sababu watu wengi wanasema watumishi wa Mungu. Haya ndio madhara, hii ndio laana ambayo inawezekana unanitazama umekutwa kwenye hii laana. Ni mmoja wa watu walioko kwenye hii laana ya kusema watumishi wa Mungu. Unahitaji kutoka hapo. Lakini tukitoka kitabu cha Kutoka 20 pale anasema, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine. Na wapatiliza wana uovu wa baba zao kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Sasa hii ni laana nyingine ya kuwa na miungu mingine, na hii inakwenda kizazi kwa kizazi, vizazi vinne. Kwa hiyo kama ilianza kwa babu na babu, inakuja kwa baba, inamalizia na wewe. Anaendelea kupatiliza, Mungu anapiga tu mpaka anamaliza. Utaonaje anapiga? Unakuta kuna vitu vingi vinaendelea. Lakini pia hii laana ya uzao unaweza ukaikuta pia iko kwenye kitabu Zaburi 106 kuanzia 32 pale anasema walijichanganya na mataifa, wakajifunza matendo yao, wakazitumikia sanamu zao, nazo zikawa mtego kwao. Waliwatoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani, nchi ikatiwa unajisi kwa matendo yao. Leo hii tunakutana, kuna watu wengine ni mazumbwezumbwe na watoto wengine hawaelekei shuleni, wanadondoka tu hivi hivi kwa sababu ya mtu mmoja anatamani apate utajiri. Anaamua kuwatoa hawa sadaka, anaamua kuwaharibu, anaamua kuwatesa kwa sababu ya kutamani madaraka. Anaamua sadaka. Leo watoto wetu hawana usalama kwa sababu mtu anaona akichukua mtoto akamchinja akakata vidole atapata hela. Tamaa, uchu. Yakitokea haya sasa, nyie mnaotoka kwenye hii familia mtegemee kuna kuinuka kwa kule, mnakuta tu mmekaa kaa mpo mpo, lakini liko tumaini leo. Kuna Mungu anaweza kukuhurumia leo, unaweza ukabadilika. Njia rahisi ya kutoka hapa ni lazima uombe. Na kwa sababu ya tamaa, mwingine anaona wengine wateseke, ana sadaka zake anazitoa kwa mashetani. Ametoa sadaka za watu, ametoa sadaka za ng'ombe, kwamba hapa, yani amededicate watu wasiolewe kwenye familia, amededicate watu wasioe wasizae, ili yeye aendelee kuwa na mali. Wamekaa hapo, yeye anatajirika na nenepa, lakini wengine wanateseka. Unaweza kutoka hapo, unaweza kufunguliwa hapo. Cha kwanza ni lazima uombe maombi ya utakaso. Zaburi ya 51 itakusaidia kukutoa hapo kutokana na uovu wa kuzaliwa. Lakini Zaburi 130 mstari wa kwanza mpaka wa 4 ukiomba pale itakusaidia kwenye maombi ya kutoka kunako hii laana ya kusema watumishi wa Mungu. Kama wewe ukufanya, unatakiwa upitie pale Maombolezo basi sura ya 3 na pia Maombolezo sura ya 5. Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7 anasema baba zetu walifanya dhambi hata sasa hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Lakini pia unaweza kwenda kwenye kitabu cha Isaya 1:18 na 19, anasema haya sasa, asema Bwana, njoni tusemezane. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama theluji. Anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, lakini mkikataa mtaangamizwa pasipo kusaidiwa. Wewe unakubali au unapinga? Unahitaji msaada gani? Hebu tuongozane pamoja nami wakati unaendelea kunifuatilia kwenye chaneli zangu, kwenye YouTube, kwenye TikTok, kwenye Instagram, kwenye Facebook. Tuongozane nikuelekeze maombi ambayo yanaweza kukusaidia kutokana na hizi laana za uzao. Katika hizi laana kuna mambo mengine yametengenezwa ya matukio mabaya. Kuna tukio linakupataga tu mwezi fulani, wewe unaniangalia. Unajikuta kuna mtu akiajiliwa kazini, after miaka mingapi anafukuzwa kazi, au amefanya tu kazi anafukuzwa, au anataka kuinuka.
Inatokea kitu kinamwondolea hapo. Unajikuta unataka kuolewa, mchumba amepatikana, analipa mahali, ndoa, mchumba anapata ajali, anakufa, au kuna kitu kinatokea, anakuacha. Matukio mabaya. Naomba tuongozane, nitakuelekeza maombi, utanifuatisha, yatakutoa hapo. Lipo tumaini la kukutoa kunako hiyo laana inayokukabili. Kuna msaada wa kutoka, kuna kuinuka tena kutokana na laana ya uzao. Tunamwona Raheli alifungwa tumbo kwa sababu alijivuna yeye ni mzuri kuliko mwenzie Lea. Kwa kitu unachofanya kina madhara ambayo yatakusumbua, lakini unaweza kutoka. Hebu ungana nami kwenye maombi yafuatayo. Sema: E Baba yangu wa mbinguni, nakuja mbele zako mimi, taja jina lako. Mfano mimi naitwa Tumpe, na wewe taja jina lako. Sema, nakuja mbele zako mimi Tumpe, unitakase na mfumo wa giza wa kutoka kwa baba. Mimi baba yangu anaitwa Paulo. Wewe taja jina la babako. Na mfumo wa mama, mamangu mimi anaitwa Sekela. Mfumo wa giza. Unitakase na mfumo wa giza ulio katika familia niliyozaliwa, unaosumbua maisha yangu. Naomba unitakase leo Bwana, na huu mfumo wa giza uniondolee. Damu yako inene mema, unisafishe, uondoe hatia zangu. E Baba wa mbinguni, ninakubali kuanza upya. Maisha yangu yameteseka. Nimekuwa mtu wa kupita na kulia. Leo naomba unisafishe, unitakase na huu mfumo wa giza ulioko ambao unasumbua maisha yangu. Baba zangu wametenda dhambi, hata sasa hawako. Mimi nayachukua maovu yao. Ninaomba uniondolee mzigo wa uovu nilioubeba. Unirehemu, unisamehe. Nipe kuanza upya kabisa, kwa kuwa ule utaratibu wako wa kwanza umeharibika, maana umechanganywa na uovu. Ule utaratibu ulioweka juu ya ukoo wa kwangu, ule utaratibu ulioweka juu ya familia yangu, ule utaratibu ulioniwekea juu ya maisha yangu umeharibika, umechanganywa na uovu, umechanganyika. Uovu wa baba zangu, uovu wa ukoo niliokutana nao, umevuruga utaratibu wako, umevuruga utaratibu wa kwanza ulioniwekea wa kufurahia dunia. Nipe kuanza upya Bwana, nipe kuanza upya, nipe kuwa na maisha mapya. Nataka kuanza upya, nataka kukufurahisha. Utaratibu wangu umevurugika Bwana. Leo damu yako ikanene mema kwa ajili yangu. Leo damu yako ikanisafishe. Leo damu yako ikanitengeneze. Nipe kwanza mpya, ukaanze na mimi. Nishike kwa mkono wako ulio hodari, mkono wenye rehema na fadhili nyingi, mkono wenye huruma, mkono wa kunisaidia, ukanipe kuanza upya Bwana. Takasa akili yangu, maana ile akili yangu imeharibika, inashindwa kufuata yale ya kwako Mungu, imevurugwa na uovu. Moyo wangu umevurugwa na uovu Bwana, maisha yangu yamevurugwa na uovu. Nipe kuanza upya Bwana. Ramasa kaya mando robosa. Nipe kuanza upya mimi Tumpe kunako biashara yangu Bwana. Utaratibu wako kuhusu ndoa yangu umevurugwa na uovu, ndoa imekuwa na shida. Nipe kuanza upya Bwana, juu ya uzao nilio nao, juu ya watoto nilio nao, uovu umeingilia kati, umevuruga. Nipe kuanza upya Bwana. Baba, nasogea mbele zako, nipe kuanza upya Baba yangu. E Roho Mtakatifu, Roho mwema, Roho msaidizi wangu, nipe kuanza upya. Nipe, maisha yangu yamevurugika, kazi imevurugika, biashara imevurugika, uovu umevuruga kila namna. Nipe kuanza upya na kuhitaji Bwana, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu anakupa kuanza upya. Kuna badiliko linatokea kwako. Kwa msaada zaidi, Nipigie simu 0787 729 488, 0787 729 488. Usiache kusubscribe, usiache kwenye YouTube, TikTok, Instagram, Facebook. Usiache kusubscribe ili uweze kupata update na mambo yote ninaendelea kufundisha na mwendelezo wa hili somo. Usiache. Endelea kunifuatilia, utafurahia na kuenjoy. Amen.